Ebana, huyu nguli kila siku anaweka historia na kuacha historia, anazivunja za watu ambao walikuwa wameziweka kwa muda mrefu na anaziwekwa za kwake yeye mwenyewe. Sasa Google inasema kwamba katika miaka 25 ya uwepo wake, Cristiano Ronaldo ndiye mwanamichezo ambaye anafanikiwa kutafutwa zaidi kwenye seva zao za Google kuliko kiumbe mwingine yoyote yule, yaani kwa miaka 25 mpaka hivi sasa, kuanzia mwaka 2000 mpaka hivi sasa 2025, Cristiano Ronaldo ndo mtu ambaye ametafutwa zaidi kuliko kiumbe yoyote yule duniani kote. Taarifa hii imeenea kwenye vyombo vya habari mbalimbali vinavyosema kwamba Ronaldo ameokoa jina hili dhidi ya wachezaji wengine maarufu kama Lionel Messi na Virat Kohli. Tunatambua mpinzani mkubwa wa Ronaldo ni Lionel Messi ambaye amedumu naye kwa miongo mingi sana kwenye michezo. Sasa kwa mfano, gazeti la Pulse Sports Kenya liliripoti kwa takwimu za OLGB kwamba Ronaldo alivuma zaidi kwenye utafutaji wa Google na kwenye mitandao ya kijamii kote ulimwenguni mwaka 2023. Pia tovuti ya Essential Sports iliandika kwamba Google ilitangaza haki hii wakati wa maadhimisho ya miaka 25 ya kampuni, wakisema kwamba Ronaldo ndio mtu mwenye athlete, yaani aliyetafutwa zaidi duniani katika miaka hiyo yote. Yaani kuanzia mwaka 2000 ndo Ronaldo ni mtu ambaye ametafutwa kuliko mtu yoyote yule ulimwenguni kote. You can imagine namna ambavyo huyu jamaa yuko na nguvu kubwa na upendo mkubwa. Ukiangalia kule katika mtandao wa Instagram amekuwa ni mtu ambaye ana numbers kubwa kuliko binadamu yeyote yule. Followers wa kutosha, ni mtu ambaye alitengeneza subscribers pia wa kutosha kwa muda mfupi sana katika mtandao wa YouTube.